Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Baba zangu pamoja na mama zangu mliokuweko huko, inshallah na kuombeni tufanye subara japo inshallah, japo dakika 10. Semeni inshallah, semeni inshallah. Uislamu kwanza, mimi nafarijika sana, baadhi yenu mwanifahamu, wengine hatufahamiani. Miaka kidogo miwili iliyopita niliwahi kusimama katika mimbari hii, lakini leo nimekuta mabadiliko makubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, semeni amin. Nimekuta msikiti umeboreshwa. Mwenyezi Mungu ajalie wote waliotoa sadaka zao katika kuimarisha nyumba ya Allah, semeni amin. Waislamu sisi ni watu, na watu sisi tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana makusudio yake maalum ya kutuleta hapa duniani, lakini tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema na rahma zake anazotuneemesha atakuja kutuuliza siku ya Kiyama. Leo mimi na wewe tumepata fursa ya kusikia adhana, hayya ala salam, hayya ala alfalah, tukakubali kuwacha ya kwetu, tukaja katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi sio kwa ujanja wetu. Hapa kuna maflemu mengi sana ya wafanza biashara wa Kiislamu, uongo kweli? Lakini alikadhalika wapo majirani wa Kiislamu, wapo vijana wa bodaboda wako pale miguuni takriban miwili mitatu, wako hapo, wamesikia adhana inawaita, hutuba ya kwanza mpaka ya pili, lakini mtu hashuki. Inna lillahi. Mimi na wewe ambao tumepata bahati ya kuja msikitini, tunaambiwa baada ya sala tusiondoke, tuko na mgeni anazungumza. Wewe ushajiweka katika wale ambao washajua kile ambacho mzungumzaji anakusudia kusema. Nataka nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko shida na sisi, hana shida na sisi, na wala Allah hana matatizo na sisi. Ndio maana Allah akaweka viapo ndani ya Qur'anul Karim, akasema ole wao walitaka ukadhibisha aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu ala tartili, Uislamu uko na mila na desturi zake. We baba yangu unashika viatu vyako unaondoka, unamsoma mtume gani? Ukimuuliza nakwambia niko serious na maisha, niko busy na maisha. Inna lillahi. Yuko serious na maisha, yuko busy na dunia, dunia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama alhayata dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia, bali haya maisha ya dunia ni maisha ya mpito, ni maisha ya starehe ya muda mchache sana. Ndio maana msemaji akasema, ewe uliotekibize katika dunia, allaka sirri majaris bainaka anta wa bainaka Allah. Anawasemeza wale wafanza biashara, wale mliofunga biashara zenu, mliofunga maflemu yenu, mkakubali kuja kukaa katika kikao cha la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Anakuuliza, una kikao ambacho umekaa toka baada ya swala ya fajri, kikao hicho ambacho ukakikaa bainaka anta wa bainaka Allah, ukakaa msikitini ukaona msabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khatibu kama tangulia kusema na kasoma Qur'ani sura ya 70, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Baada ya Rajab ni Shaabani, baada ya Shaabani ni Ramadhani. Wewe tizama umma namna unavyohitaji fikra. Leo tizama sisi waswaliji wa swala tano, hali zetu zitizame. Sisi waswaliji wa swala tano yatizame lecture ya maisha yetu, wapi tunakwenda. Leo imefikia mahala wanaoswali na wasioswali hakuna utofauti. Wanaofanza kutoa sadaka zaka hawako na utofauti, washirikina na wasiokuwa washirikina hakuna utofauti, kwa sababu wale wanaokata ushirikina wanafanya vitendo vya kishirikina. Si ndo namba moja kukimbilia mambo ya shari. Mwenyezi Mungu atunusuru, Allah atunusuru, Allah azikubali ibada za swala zetu, Allah akawalainishe wale wasiotaka kuingia katika vikazi kama hivi, na Allah walainishe na wao waweze kutekeleza ibada ya swala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo la kutuleta hapa duniani, Allah asemeza kutuambia wama khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba wanadamu na majini, lengo la kuwaumba hawa wanadamu na majini illa liyabudu, hawa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya ibada? Ibada Kirugha wasema kwamba ibada ni kuwa tayari kukatazika na makatazo yake, la ilaha la ilaha, na kukubali kujifungamanisha na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tujitizame, mimi msemaji na nyie mnaonisikiliza, mliokuwa msikitini na mnaonitizama katika TV live Firdaus TV, hebu tujiulize sisi tumo? Mwezi mtukufu huu wa Rajab, Waswahili wazee wetu wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuandaa shamba, mwezi wa Shabani ni mwezi wa kupanda mbegu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Ndo Kiswahili fasaha. Maana yake mwezi wa Rajab, wale wasiojua swala waje misikitini wakae katika vikao kama hivi wajifunze swala. Mabodaboda wako wapi? Nakuulizeni jamani, hawa ndio Waislamu hapa Chatembo. Sawa, misikiti iko mingi, lakini hivi kweli kweli, hivi kweli mahudhurio ndio yetu haya? Tumelalamika tuna tujenge msikiti, watu wamejitolea sadaka zao, wamejenga msikiti, haya waswaliji wako wapi? Tunalalamika hali ni ngumu, maradhi ya macho. Unaona maradhi haya yanawakumba watoto wadogo, yanawakumba watu wazima. Mvua zikinyesha baada ya baraka ni hatari, jua likiwaka baada ya baraka ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie sisi waja wake. Allah tunusuru sisi waja wake, semeni amin. Kwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab tujiandae kuipokea Shabani, na maandalizi yanayotakikana ni maandalizi ya kuwewe kuweza kutafakari nyuma. Ramadhani ya mwaka uliopita nilifanya uzembe, Ramadhani ya mwaka uliopita niliswali, lakini ibada yangu ya swala nilikuwa niko na makosa, kuanzia katika udhu, kuja katika swala, kuja katika tayat, kuja katika adhkari baada ya dua, nilikuwa sifahamu unakaa. Na haya yote nimalize nifunge, kwa sababu sikukusudia kusema, ila nilipita kwa sababu leo kuna mahala nilialikwa, kuna hitima baada ya hapa ilibidi niende, lakini nikapata fursa kuswali hapa. Mzee wangu mzee Abdurrahmani na baba yangu imamu wangu hapa, mlezi wangu, nafahamiana naye sana bwana. Basi Sheikh Firdausi aseme, semeni inshallah. Naomba niwaambie leo changamoto zote hizi tunazozipitia leo, naona haki imegeuza kuwa batili. Ndugu zangu, sisi tunapata fursa ya kutembea, wallahi tunapata sana fursa ya kutembea. Mimi ninayesema ndugu zangu, dunia imebadilika. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Au imamu msikiti huu ukisema maneno haya kuna mushkil? Mbona watu mnakuwa kinyonge nyonge? Hebu tusemeni la ilaha illa Allah. Ubora wa maneno haya baadhi ya watu wanasema, wengine wanaacha, lakini fadhila, ubora, sharafu inayopatikana kuyasema maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, wallahi ni adhkari mama, ni maneno mazito sana. Ndio maana Mtume akaapiza kusema kwamba atakayekufa ikiwa maneno yake ya mwisho atasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, Mtume asema mtu huyu ataingia jannatu Firdaus. Lakini maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake inachukuliwa na malaka almauti. Masahaba wanamsemezi, ya Rasulullah, hebu tupe wasia. Mtume anasema a'alaikum bila ilaha illa Allah, a'alaikum bila ilaha illa Allah, a'alaikum bila ilaha illa Allah. Hebu jipindeni, hebu kithirisheni, hebu rudieni, hebu jizoesheni kusema la ilaha illa Allah, la ilaha. Nasema hili neno ukilitamka hakuna malaika wa aina yoyote mpaka Jibril hawezi kulibeba neno hili. Imam Jauzi anasema atakayesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah anajengewa chumba kimoja peponi. Sallu ala nabi. Hebu tuseme la ilaha illa Allah. Na hili neno mimi binafsi wallahi toka nimeelewa ubora na fadhila za kusema la ilaha illa Allah, wallahi kila siku mimi lazima nilitamke mara 100,000. Mara laki la ilaha illa Allah, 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 la ilaha. Na anasema mwenyewe fasaha wa kusema Bwana Mtume Muhammad, atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, Allah anaona haya mwili wake kutia katika moto wa Jahannam. Katika Sahihul Muslim, kasome utizame. Yani la ilaha, hebu tuseme la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah.
Hili neno mimi nakumbuka historia nikupeni kidogo. Miaka miwili iliyopita kuna dada mmoja alinijia. Huyu mdada ili ziwa lake lote lina maradhi ya kansa, wadudu funza wanatoka. Ili aanze kuzungumza ingie pale zawiani, lazima ajipulizie perfume kama mbili tatu ndo aweze kusema. Na anatembea na kijibakuli. Kuna muda usaa unachuulizika, anajeza bakuli, anachimbwa shimo, anamwaga au msalani. Wallahi anasema mimi kwanza si Muislamu, nimeonaona katika mitandao, Sheikh naomba unifanyie dua. Wallahi wa billahi wa tallahi wa tawfiki wa Islam, Wallahi nilisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 1000, nikasema katika maji nikampa akanywa. Wallahi dada nilipotezana naye takriban miezi miwili. Baada ya miezi miwili, siku moja niko pale zawiani kwangu, wallahi wakati niko zawiani kwangu, vijana wangu wananiambia, shekhe, kuna mama amekuja na watu zaidi ya 7, hawa watu wanakuhitaji wewe. Nikamwambia wape ruksa waingie. Basi wakaweka fingerprint, wakaskani, wakaingia mle ndani. Wallahi kitendo cha kuingia ndani, shekhe unatukumbuka? Nikamwambia siwakumbuki. Wakasema shekhe, tunahitaji kwanza kusilimu. Wallahi wa billahi, shahidi Allah, watu 7 nikawasilimisha. Wallahi hawakuishia katika kusilimu. Wanasema shekhe, dada yetu huyu amepona kwako, shekhe hatuna zawadi ya kukulipa. Wallahi walinikabidhi gari ya Alphard namba mpya. Andika katika YouTube, andika Shekhe Firdausi akikabidhiwa gari ya Alphard. Wengi mnanijua ile gari yangu ya Alphard nyeupe inayoendesha Mzee Abdurrahman, umekuta zawani imepaki. Ile gari mimi sijanunua kwa pesa zangu. Leo sisi imani hatuna. Ndio maana mtu anakuja kuswali pale, kaja hutuba ya mwisho amekaa pale. Amekaa, alafu anasikia mawaidha haya, anaona anachelewa. Anachukua kiswaswadu chake ambacho hata 15,000 akifiki, anabonyeza bonyeza, anajitia anakwenda. Ukimwambia pale nje, babu unakimbia nini? Ambia shekhe niko bize. Au ukapita pale utakuta amekaa pale katika kahawa anazungumza habari za Simba na Yanga. Inna lillahi. Ndio maana leo matajiri sawa sawa na maskini, na maskini sawa sawa na baraka. Allah anaondoa baraka. Allah anaondoa baraka katika pesa, Allah anaondoa baraka katika maisha, Allah anaondoa nuru katika maisha, kwa sababu imani zetu zipo tia tia maji. Leo mtu mwambie sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mara 100,000 utapata pesa kesho. Haiwezekani. Lakini mtu huyo mwambie sema la ilaha illallah mara 1000 kesho Bakhresa, ukienda kwa Bakhresa akupe pesa, atasema hapo sawa. Yani baada ya kumwomba yule Mungu aliyompa Bakhresa anamuomba. Tumekwama wapi? Hebu tizama lecture ya maisha yako. Kuna watu mmekaa hapa mnatamani mawaidha haya yaendelee mpaka saa 10, kwa sababu mkitoka hapa mjui sehemu ya kwenda. Uongo kweli? Huyo huyo mmoja akakaa hapa, wallahi tukiulizana waliopata bahati ya kunywa chai asubuhi wenyeshe mkono, tunahesabika. Maisha ni magumu. Ugumu wa maisha tunataka sisi. Hamjanielewa? Kwani atuambia tukimtawakali Allah haka tawakali, ukweli wa kumtegemea Allah ataturuzuku kama vile anavyoruzuku nini? Khatib, kama anavyoruzuku ndege. Wewe umekuja hapa kimazoea, hutuba imetolewa, tukiulizana walioelewa hutuba nani? Wachache. Inna lillahi, inna lillahi. Kwa tujihimize sana linapotajwa neno hili la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na isije ikawa katika vikao kama hivi, la, hata tukiwa majumbani kwetu, hata tukiwa njiani, hata tukiwa makazini, tukithirishe sana kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Nifunge kusema kwamba leo unaona dunia tumeikumbatia. Leo unaona wasioswali hawana tofauti na wasioswali. Ndugu zangu, haya yote tunayafanya kwa sababu tumesahau kitu kinaitwa kufa. Kinaitwa, wazee wangu mpo? Wazee mpo? Kwanza nyie ndio mnakaribia kufa, nyie mnaonitizama wazee nyie. Basi mzee mmoja ananitizama mara mbili mara tatu, wewe shehe unakufa mzee wangu. Maneno kidogo yamekaa kidogo vibaya, eh? Lakini ndio hivyo, sababu Allah anamwambia mtume wake Muhammad, innaka mayitu wa innahu, we Muhammad ni maiti na watu wako wote wanaokufuata ni nani? Ni maiti.
Mtume anamwambia Abu Zarri, jadidi safinata fa inna al-bahra al-hamiku. Abu Zarri, litengeneze vyema jahazi lako, hakika ya bahari iko na kina kirefu. Nini maana ya jahazi? Matendo yetu. Kila mmoja aichunguze nafsi yake. Mimi sasa hivi roho yangu inachukuliwa na kwenda kumsemeza nini Allah? Nimetanguliza nini kwa Allah? Kujitolea kati ya kheri hatujitolee. Ukitaka Uislamu watie katika dhambi, waambie kila mmoja mwenye sadaka yake atoe. Wachache sana watakaotoa, lakini wengine hawatoi kwa sababu hawana. Uongo kweli? Hawana. Lakini wengine wana pahala pazuri pa wao kutoa. Wanapokwenda nje huko wakaombwa na wanawake wanawapa. Wakienda nje wakuta magazeti ya michezo yanauzwa, basi wanatoa pesa zao. Wanapokwenda mahala fulani zinauzwa DVD basi za miziki, basi wao wanatoa. Ndugu zangu, mauti yapo. Wallahi wa billahi, na wasemezeni mimi ni maiti mtarajiwa, nyie mnaontizama ni maiti watarajiwa. Nini cha kufanya? Tuitengeneze akhira yetu kabla ya kurejea kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Masikitiko niliyoyakuta hapa leo msikiti wenu, wallahi mahudhurio yenu ya kutekeleza vipindi vya swala, hususan kipindi cha Ijumaa, wallahi waumini wa Chatembo, haya ni mahudhurio mabaya sana, mimi sijafarijika nayo wallahi. Hao nyie mnasemaje viongozi wa msikiti? Hawa jamaa tutablighi inabidi wafanye sana dawa. Fanyeni sana dawa mabwana matablighi. Asije akaja mtu akakuatisheni tamaa akawaambia bidaa mtume ya kufanya. Nani bwana wewe shekhe? Mimi nimeenda mahala pamoja, nimekuta jamaa mmoja anasema hawa matablighi wote, hawa matablighi, dawa hii, dawa ya jamaa tutablighi wanayoifanya, bora umwingilie mwanamke kinyume na maumbile kuliko kufanya kazi ya tablighi. Inna lillahi wallahi wa billahi wa tallahi wa tawfiki. Kwa masikio yangu nimemsikia bwana anasema pale Tanga. Tanga tu pale barabara ya 11 karibu na madrasa Tunujum. Nimemsikia bwana anasema dawa ya tablighi mtume ya kufanya ni uzushi katika dini. Tena bora mtu akamfanya mke wake kinyume na maumbile, huyo ana uafadhali madhambi anayoyapata kuliko mtu anayetoka mafanikio ya mwanadamu duniani na kesho akhera. Mti wenye matunda ndio unayopigwa nini? Na walizeni Waislamu, mti uliokuwa na matunda ndio unapigwa nini? Jamaa tutablighi, msichoke. Wallahi wazee wangu mnaowalingania watu msichoke. Mimi kazi ya jamaa tutablighi wallahi imenishinda. Unatoka miezi 6 unamwacha mke wako shekhe. Unatoka jaula, wengine unapiga mwaka shekhe, unamwacha mke wako hata kama ni mwali. Unamwacha shekhe. Tulikwenda Kigoma tukapewa kisa cha jamaa mmoja tablighi. Tablighi mmoja ana watoto watatu. Hawa wanafanana fanana hawa. Yani baada ya huyu huyu huyu, huyu anamlea mwenzake. Baba anamwambia mke wake, mke wangu natoka miezi 6 jaula. Mama ameshindikana, ameshiba dunia. Anasema baba, ukitoka na mimi ninatoka, kwa sababu ukirudi hapa utarudi na insha Allah. Baba siku anatoka, mama anatoka, baba kidume kinapiga miezi 6 jaula, kinarudi pale Kigoma Mwanga. Ni kisa cha ukweli, tumepewa na moja ya wazee pale pale Kigoma. Baba alipotoka miezi 6 anarudi jaula, majirani wanamwambia tujui mke wako yuko wapi na watoto. Kidume kinaona nyumba ina magugu na nyumba imefungwa na kufuli na ninginia. Adhana ya salatu dhuhuri inaadhiniwa, kidume kinasema kinaacha mizigo yake mlangoni, kinaenda kuswali. Baada ya swala kidume kinaomba nafasi kwa imamu, kinawaambia Waislamu mafanikio ya duniani na kesho akhera. Kidume hicho akijui mke yuko wapi, watoto wako wapi, mwezi wa 6. Kidume baada ya kumaliza kulingania, kiwahi kutizama familia, kinamaliza kinakwenda katika miguuni ya mabodaboda. Mabwana naitwa fulani ibini fulani, nyie mnaitwa nani? Ibada ya swala imepatikana. Unaweza wewe? Hebu unaweza Muislamu? Unaweza? Ndio Allah anasema intansurullaha, intansurullaha, ukimnusuru Allah na Allah takunusuru. Madha hadatha wa madha jara.
Kidume kinafika kwa majirani, majirani anasema mke wako hatujui alipo. Kidume kinasema bismillahi saba, kinavunja kufuli, kinaingia ndani, kinakwenda chumba cha watoto, hakuna mtoto, anakwenda chumba chake, hakuna mtoto wala mke, akipiga simu, simu haipatikani. Kidume kikatia udhu, kikapiga raka mbili, kinaendelea kutafuta, kinaona store imebanwa, ile store haiko na dirisha, store haina dirisha. Baba anasukuma ule mlango, anakuta watoto wake watatu ndo kwanza wanatoka usingizini. Takbir, takbir! In tansurullaha, ukimnusuru Allah na Allah atakunusuru. Hata wale ashabul kahfi kilichowanusuru ni amali zao. Unapoambiwa amali ni matendo yao. Hebu nimalize kufunga kusema, wewe sasa hivi inatokea ghalka, Allah atakunusuru kwa lipi? Vijana mnanitizama eh? Allah atakunusuru kwa lipi? Kutongoza eh? Kupiga michongo wanawake. Maana leo Sheikh, kuna dhambi limeenea. Mtume sallam anasema katika hadithi, anasema Allah hamsamehi yule anayefanya madhambi. Allah amekupa stara akakustiri, alafu baada ya hapo kaenda kutangaza. Yani umeenda roji pap pap pap, umepiga mzigo, umeshindilia vizuri, umebana suali lako, umetoka, hakuna aliyokuona. Huu ni mwezi wa saba, mmekaa kijiweni, anapita mwanamke, Mwajuma, Mwajuma huyo, vipi kwani, si juzi, si mwezi juzi, ana maajabu yule. Ukatenda dhambi alafu ukaenda kusimulia. Mungu anachukia sana na Mungu anakeleka sana. Mungu atustiri, semeni amin. Sema Bwana, lazima tunusuru Allah. Na unaposikia Mungu anataka kunusuriwa, katika Sahih Bukhari kama nimekosea, Mungu siku ya kiyama atawauliza watu fulani, mimi niliumwa kuja kukunitizama, mimi nilikuwa na njaa hukunilisha chakula, mimi sikunywa chai ya asubuhi hukuniletea chai. Hayo maneno anasema la ilaha, la ilaha. Yani Mungu siku ya kiyama atawauliza sisi wanadamu, fulani ibni fulani, mimi majuzi kati nilikuwa na njaa hukunipa chakula. Sasa jiulize, Mungu ana njaa? Nakuulizeni Waislamu, Mungu ana njaa? Mungu ana njaa? Ana shida na chai? Ana shida na sambusa zetu hizi? Maana yake nini? Ndio maana siku moja Mtume sallam amekaa katika kikao kama hiki, baada ya swala subhi, baada ya swala dhuhuri ilikuwa kama sijakosea, akawa anawauliza masahaba, man alladhi a'da almalida alyawma, nani siku ya leo amemtembelea mgonjwa? Saidina Umar akasema ana ya Rasulullah. Akauliza swali la pili, man alladhi a'da aljanaiza alyawma, nani siku ya leo amesindikiza jeneza kwenda kuzika? Saidina Umar anasema ana ya Rasulullah. Akauliza tena, man alladhi tasaddaqna alyawma, nani leo ametoa sadaka? Sadaka sio lazima pesa shekhe, sadaka hata maneno mazuri, hata kutoa mawe barabarani yenyewe ni nini Uislamu? Sadaka. Wafanyabiashara mpo hapa na waona, mteja akaja ukazungumza naye Kiswahili kizuri. Leo wafanyabiashara wengi hamko na maneno mazuri, mabodaboda, watu wa madaladala, Kiswahili kizuri hauna. Karibu, karibu mama, fadhali, karibu, karibu, kitu fulani hakipo, nimeishiwa, lakini inshallah, hebu tizama kwa jirani pale, kuna duka la jirani. Wewe, cha tembo hii, cha tembo hii, mchele supa, haupati, nenda Mbagala. Yapo hayapo? Yapo hayapo? Mbona mnijibu? Jamani, mimi naulizia barubu hizi, barubu za Kichina hizi, ukiwasha zinabadilika badilika mwanga. Da, mimi nimeishiwa. Na kwa Chatembo hii, mimi ndio muuzaji pekee wa barubu hizi. Kwa hiyo tunafanyaje? Labda nikuelekeze Mbagala. Mtu yuko tayari amwelekeze mtu Mbagala kuliko kumwelekeza mtu kwa jirani yake. Ndio maana leo vijana mnaongoza kwa hali mbaya. Leo tizama vijana, kila mmoja mtizame mwenzake. Baba imamu unanitizama na mimi nakutizama, khatibu baba yangu, ngoma draw. Angalia mwenzako. Shekhe, mtu akunja sura kama vile umempiga kibao shekhe. Angalia mtu namna alivyokunja msura shekhe. Utakufa shekhe wewe. Kutabasamu mbele ya Muislamu mwenzako ni nini? Ni nini? Sasa amekuleta nani?
Na ukinuna shekhe unakuwa maskini shekhe. Na Mtume mwenyewe anasema umaskini ni nusu ya ukafiri shekhe. Nimekosea? Umaskini ile hali mbaya shekhe ni nusu ya ukafiri shekhe. Uko hapo wewe hujui cha kwenda kukila na mboksa wako mchafu shekhe. Uelewi shekhe, moja haikai, mbili haikai. Hata ukienda shughulini ukaambiwa shekhe unakunywa soda gani? Yoyote niletee. Ukipata bahati bana lift ya gari unaishia Mbagala bana, unaishia wapi? Ah, twende bwana. Unaona raha tu kupanda magari ya watu. Roho mbaya. Roho. Saidina Umar alimuuliza Mtume Muhammad, ili nifanikiwe nifanyeje? Sema la ilaha illallah. Mtume akamwambia Umar, acha roho mbaya, hasid. Nini? Hasad, hasad. Wa min sharri hasidin hasidin idha, ile hasadi. Sheikh wangu, kwa nini leo yeye? Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Na roho mbaya ikizidi shekhe, unakuwa mwanga, unakuwa mchawi shekhe. Mpo? Ukiwa na roho mbaya bana, maimamu bana, pesa za msikiti wanakula hawa panya. Roho mbaya ikizidi shekhe, unakuwa mwanga shekhe. Waislamu tuache roho mbaya. Vijana mnaonitizama, acha roho mbaya, la sivyo utatembea na yebo yebo mpaka unakufa. Mwenzako na jambo zuri, Masha Allah. Lakini Sheikh Firdaus yule, mwelekasi yule, magari ya uganga ya kichawi anaazima zile daladala zake za mchongo, za mchongo. Mwenzako natembea na bodyguard, mwenzako nafunguliwa mlango, mwenzako nakula ninachokitaka, mwenzako sallu ala nabi fa amma bi ni'mati rabbika. Utakufa shekhe na kipala chako hicho. Omba Mungu shekhe asikunyime pesa shekhe. Mungu asikunyime. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Mimi inshallah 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 hivi hivi nilivyo Mungu atanifungulia. Wewe bwege wewe. Mtume anakataa umaskini, Mtume anakataa Muislamu kuwa maskini. Na usiwe na mapesa. Kuna watu shekhe wana pesa wamejaa na damu za watu, unalielewa mzee wangu? Wana pesa wamewaingilia watoto wao kinyume na maumbile shekhe. Wana pesa wamewatoa watoto wao mandondocha, wanatoka udenda udenda udenda. Inna lillahi, turudini kwa la ilaha. Akatoka hapa asipate hata mtu akumpa mkono shekhe, hongera sana. Lakini akaja bwege mmoja pale kakusanya watu, ameshika huku, nye machizi nye machizi nye machizi nye machizi. Inna lillahi, tamwagiwa mipesa. Sema la ilaha illallah. Basi na shekhe, na mimi nakupepo kidogo hii, na wewe ukanunue maziwa. Semeni inshallah. Hii hapa shekhe, njoo chukue. Njoo khatibu. Na wewe ukanunue maziwa unywe. Nimependa sana. Mimi namuona kijana mwenzangu amejibidiisha katika kheri kama hizi. Sio kwa ria, nimekupa kwa ajili ya Allah. Hapo. Alafu nitafute inshallah, nitakutafutia kanzu japo ya 100,000. Wazee mpo wapi? Wewe nuna utakufa shekhe. Utakufa shekhe. Halafu jue mimi watu hawaniamini amini Namna nilivyotoboa. Nishatoboa, utaniambia nini? Lazima utambe ujue mzee wangu, fa amma bi ni'mati rabbika. Bidaa wanafuga fuga majini watoto hao. Na wewe fuga. Wanafanya fanya uganga. Fanya shekhe. Kulu Allah unaijua Sheikh Abdurrahman? Mtu anakuja zawiani kwangu namsomea kulu Allah adu moja 1 milioni. Mimi nimekwenda umra bure mara 4. Na ija mwaka ujao nakwenda. Huko zako cha tembo, wanafufa majini. Utakufa wewe vipi? Wanafunzi 70 shekhe, hebu mwalimu wa madarisi wenzangu mnakwama wapi? Wanafunzi 70 uko nao na unawahifadhisha kitabu cha la ilaha. Mmeacha dua walimu wa madaris, mmeacha adhkari walimu wa madaris. Vyuo vya wazee wetu vyote siku ya Alhamisi zamani, wewe mzee wangu ni shahidi, vyuo vyenu zamani kila Alhamisi mlikuwa mnasoma nini? Maulidi. Kila Alhamisi inafanyika Swatu Shafi, Allahu ya Allah ya Allah. Toiba al-asma inafanyika. Kila mtoto akisoma Salatu Shafi moja, unajua Salatu Shafi nini? Nenda Kilwa kule kuna mawe yalibadilika baada, kuna maboti yalibadilika yakawa mawe kwa sababu ya Salatu Shafi. Mimi inshallah Jumapili msisahau 200, msisahau 200, msisahau 200. We vipi mwalimu? Ile 3000 msisahau hadi mwisho wa mwezi. We vipi? Sema hawa wanafunzi na wahifadhisha kitabu cha Allah. Kuwa na watoto 10. Maana wazazi wengi mnapenda sifa. Mnaona kujaza chuo ndio uimara. No, ubwege huo. Tafuta wanafunzi 10. Hawa wanafunzi 10 kila mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi tarehe 20, kila tarehe 20 kila mzazi atoe 10,000. Hautaki, beba mtoto wako umpeleke. Wakisema Qur'ani unauza, Qur'ani inauzwa, waende Kariakoo maduka ya kuuza vitabu, waambie tunataka misahafu, uone kama utapewa bure. Na jamani nakosea? Kama nakosea niambiwe. Wewe unasugua na myebo wako wa kisemvule huyo mwewe unakwenda. Hata ukienda shughulini kitu kikaibiwa, atakuwa ustazi huyo, atakuwa ustazi huyo. Lakini ustazi unakwenda pale maulidini, unakwenda una simu yako ya 700,000 umeweka hapa, si ndio dunia yenyewe? Una simu yako iPhone umeweka hapa, una kanzu yako ya kumelemeta, kanzu ya maji nzuri kabisa, una sandozo yako ya 100,000 iko hapo, una tasubiri yako ya maana. Bwana una hitima Shehe, mimi natoka hapa na kusoma hitima pale, unapaona juu ya shule pale Sheikh Abdulrahman, utapanda katika gari langu lile la mbele. Pole amani, unijue vizuri. Mungu sio wa peke yako, Mungu wa wetu wote. Haiwezekani mtu anamwabudu shetani, Mungu anampa. Shekhe, namaliza. Mtu anamwabudu shetani, nenda Kariakoo ulizia Church of Satan pale Kariakoo karibia na boti za kwenda Zanzibar, kuna kanisa, sharti la kanisa lile uingie, uvue nguo zako zote, ubaki kama ulivyozaliwa, unaingia mle, unaenda kumuomba Mungu. Unaenda kumuomba. Hawa watu wana magari ya Alphard, wana magari ya nini? Wewe unayemuomba Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Tizama hali yako. Sikusudi kuwasema ila nakusudia kuambia kwamba kwa Allah hakuna linaloshindikana. Semeni amin. Naomba tusogeleane tufanye dua tuondoke. Mliogamia ukuta naomba tusogeane hivi tufanye dua tuondoke. Uelewi utaelewa Shekiremba. Sogeeni mbele mabwana tufanye dua tuondoke. Sema la ilaha illa Allah. Tutafanya kula udhu bil falaq tatu. Tena kula udhu bil falaq hizi tunazifanya bila bismillah. Alafu tutafanya as-salatu ala nabi. As-salatu ala nabi hizo tutasema as-salatu wassalamu alayka ya habiballah, salatu wassalamu alayka ya rasulullah. Alafu tutasema ya latifu mara 20. Mara alafu utamwambia Mungu, Mungu nitoe katika hali hii. Hiyo sio hali yako, sio hali yako, sio maisha yako. Michawi, mianga, mishirikina inayokuangia ndiyo iliyokufikisha hapo shekhe. Mungu atunusuru na wachawi. Mungu awaangamize wachawi. Wakivuka barabara wapate ajali. Shehe bwana uitikia amini au uko wewe? Wachawi viumbe wabaya sana na Mungu awape mtihani wa kwamba. Semeni amin. Tena amin. Sekti maisha nakwambia ukweli shekhe. Hasadi zipo, Mtume anasema hasadi inaua eh? Hasadi yaktulu, hasadi inaua. Hasadi inaweza kukufanya ukaumwa kansa. Unapewa ahadi za si pesa ukienda bana umechelewa, bosi katoka juzi. Inna lillahi. Usiku mapaka yanalia pilau pilau pilau. Ukiamka asubuhi mwili mzito kwenda kazini, kiuno kinauma, mgongo unauma, shekhe umebana. Inna lillahi. Naomba tufanye dua, semeni inshallah. Na kila mmoja nitakapokuambia wekania, utamwambia Mungu, ya Rabbi wewe ni Razak, Rabbi nivushe katika maisha haya, nivushe katika maisha. Mwambie Rabbi nimechoka kuendesha bodaboda, sema amin. Mwambie Mungu nimechoka kuendesha nini, na simu yako utaishika, mwambie Mungu hii simu nipigiwe simu. Umesave sijui DC sijui nani RC unao katika simu shekhe, kwa nini wasikusaidie? Sema inshallah, sema inshallah, amin. Mwambie Allah, kama riziki zangu ziko mbinguni ziselemshe ardhini. La yaruddu biqadari illa bidua, kadari zake Mungu azirudishwi isipokuwa na nini? Na dua. Na dua shekhe, na dua. Dua zinabadilisha mpaka siku ya kufa. Ukitaka dalili nifuate katika gari.
Sema la ilaha illa Allah. Biniyati al-qabul wa tamasal kulla su'ul wa bil umm al-Quran wa bi fathu al-Quran wa bi asrarika al-Quran al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ya Latif, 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 ya Sami, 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 ya Ghafur, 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 ya Razaq, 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 ya Razaq. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habib Allah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Viganja vyako vifanywe hivi. Sisi ni watu wa dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mnapomwomba Mungu bananisheni viganja vyenu ili zile baraka zitelemke katika viganja. Unaona dua ni bidaa, dua si chochote. Beba ya sandozi zako za kisemvule, ondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Itikia amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu billahi min kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, sharra munafiqin, sharra alhasidin ya rabbul alamin. Allahumma bi barakati hadha sayja'alu sa'atul ijaba, barakatu hadha shahru rajab ij'alu salamaka ya rabbul alamin. Allahumma karibu mujibu bi asma'ika al-husna ya Allah sallimna min al-bala. Allahumma anta ar-rahim ar-ruhama bi izzatika wa jalalika ya rabbi ya akramal akramin ya ajwajal ajwajin, ya akramal akramin ya ajwajal ajwajin, ya akramal akramin ya ajwajal ajwajin, ya razaq urzuqna rizqan khayri rizqan wasa'a, ya farij alhammi wa ya kashif al-ammi farrijna jami'an nas ya Allah, farrijna jami'an nas ya Allah, farrijna jami'an nas ya Allah. افتح لنا أبواب الرزق إن كان بعيدا فقربنك يا رب العالمين. اللهم أعوذ بك من الحسد، حسد، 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 حسد. اللهم أعوذ بك من الفتنة، فتنة، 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 فتنة. اللهم ربي مولانا السميع أعوذ بك من المرض. اللهم أنت الشافي إذا بالباس وأنت شافي لا شفاء إلا من شفاؤك. اللهم يا شافي، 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 يا من إذا أراد شيء أن يقول له كن فيكون. لإيلاف قريش، لإيلافهم لإلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم بالجود وآمنهم بخوف. اللهم كريم مجيب استجبنا دعاءنا، اللهم السميع استجبنا دعاءنا، بجاه أحمد، بجاه أحمد، بجاه أحمد، بجاه أحمد، بجاه أحمد. اللهم اجعل حاء حما، اللهم اجعل حاء هما، هاء خيرك يا رب العالمين. اللهم نسألك خير عند الموت، اللهم نسألك التعفيف عند الموت، اللهم نسألك الرسانا ذاكرة وقلبا شاكرا. إلهي أنت تعلم كيف حالي، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله.
Hajatuna ilayka kathiru ya Allah, huwa Allahu fil ardi huwa Allahu fis samaa. Ya musabbib al-asbab sabbib al-asbab ya Allah. Hajatuna ilayka ya Latif, hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah. Nahnu dhaifa ya Allah, nahnu dhaifa ya Allah. Rabbi urzuqna rizqan khair, rizqan wasa'a wa halalan tayyiba min alsinatuna wa khilil lana min amrina rashada. Rabbi maulana samiu basiruka ya rabbul alamin. Rabbi ghafir li wal walidin wal walidayya وجميع فلانك من المسلمين، وجميع فلانك من المسلمين. اللهم كذ أن حاجاتنا وكذ الحاجات المسلمين. يا كريم العفو يا منذر الشفاء، يا ربي بأسرارك يا رب العالمين، وبجائك محمد بن عبد الله يا رب العالمين، وبجاء الشيخ عبد القادر جيلاني قدس الله سرا عزيزك يا رب العالمين. اللهم كريم مجيب استجبنا دعانا كذ أن حاجاتنا. اللهم اجمعنا بين الكاف والنون كاف النحايا عين شين صادق يا رب العالمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سيجعل الله يسرا بعد اليسرا. يا فرج الحم وكشف الهم فرجنا يا الله. Hebu sote tuseme ya Latif, ya Latif. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako matendo yote yanaambatana na nia. Rabbi, kwa baraka ya saa hii ifanye kuwa ni saa ya ijab. Ya Rabbi, wewe ndiye unaosema katika siku ya Ijumaa milango ya dua inakuwa wazi. Ile saatul ijaba iliyotajwa na Sayyidina Mtume Muhammad, ya Rabbi ifanye kuwa ni hii. Ya Rabbi, haya ninayoyasema kwako unayafahamu, unayajua. Rabbi, nivushe katika hapa nilipokwama. Rabbi, nivushe katika riziki zangu, nivushe katika ndoa yangu, nivushe katika kipato changu. Rabbi, tia baraka katika biashara zangu. Rabbi, tia nuru katika maisha yangu. Ya Rabbi, maisha yangu unayaona, yaondoshe maradhi, yapoze maradhi, mfano wa Nabiullah Ayub. Ya Rabbi, sisi kwa huyu anayetuombea ni asbabi, ni asbabi. Rabbi, kabla ya kuzama jua, jua linalowaka, jua lenye kheri, jua lenye baraka, ni jua la siku ya Ijumaa. Rabbi, nitatulie haya. Inamisha kichwa chako, weka nia. Dakika chache tu mwambie Mungu, mwambie Rabbi, macho haya yaniachie. Atakayesema ni bidaa muache. Mwambie Rabbi, nina ahadi mimi. Mwalimu wa madaris, mwambie Allah, nafundisha kitabu chako, hebu kuwa serious kabisa, be serious. Mwambie Rabbi, mimi nadai, Rabbi, nina kiwanja changu Kilongoni nikakijenge. Rabbi, mimi biashara ninafanya ni mwezi wa 9, ni mwaka wa 9. Rabbi, hamu yangu ni kwenda haji mwaka huu, usiishe niende haji. Mwambie Rabbi, mimi ni dalali wa viwanja. Mwambie Mungu, tia nia. Mnaonitazama katika TV wekeni nia. Mnaonisikiliza Firdaus FM na nyie wekeni nia. Weka nia, mwambie Allah tu. Mnaotazama TikTok live na nyie wekeni nia. Mwambie Mungu, nina mazito. Hii ngili inanisumbua Mungu, hii sio ngili. Ngili gani isiyosikia dawa? Yaani uwe siri, yani utie kwa machungu kabisa. Rabbi, ni mwaka wa 9 naishi nyumba ya kupanga. Wewe aliyokupangisha ni mchawi, ni mwanga huyo shekhi. Mke wako akusikilize, mke wako apende kufanya ibada shekhi. Watilie nia wazazi, na unafunga nia zako kuambia Mungu akujalie mwisho uliokuwa mwema, husnul khatima. Ya Rabbi, husnul khatima bijai Muhammad, bi husnul khatima bijai Muhammad. Mwambie Allah kwa machungu, kwa hisia, ya Rabbi, nivushe katika mtihani huu. Marogo gani yaliyoniingia mimi? Sipendwi, nachukiwa, nakasirikiwa, macho yananiuma, maradhi, pressure inapanda, bodaboda yangu ile watu waikimbilie kama nilivyokimbilia ibada. Mwambie Mungu, nimefunga duka langu, nikitoka hapo watu wanikimbilie kama nilivyokimbilia ibada yako ya swala. Mwambie Mungu maneno hayo. Itikia amin. Allahumma ya Latif ya Allah ya Samiu samina hadha du'ana ya Rabbul Alamin. Sajibna du'ana baina al-kaf wan nun ya Rabbul Alamin. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu na sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbi, tuvushe katika haya matatizo tuliyokuwa nayo.
Rabbi, tuvushe katika umaskini tuliokuwa nao. Rabbi, tuvushe katika maradhi tuliyokuwa nayo. Rabbi, kaitie biashara zetu nuru, kazitie ndoa zetu nuru, itie mili yetu nuru, nyota zetu ziwe juu, mafanikio yetu yawe juu, kukubalika kwetu kuwe juu. Tukisema tusikike, tukisema tusikike. Waliotublock katika simu zetu watutoe, watukumbuke. Tukipiga simu tupokelewe, tukiwa migundini watukimbilie wateja katika majumba tuliyokuwa nayo. Rabbi, tunakuomba utujalie tupate miji yetu. Allah, tunakuomba tujalie tupate biashara zetu. Allah, tunakuomba tujalie tupate mitaji yetu. Usitufishe ila umetuita katika alkaba ya kumzuru mtume wako. Rabbi, usitufishe ila umeturidhia. Lainisha ndimi zetu wakati roho zetu zinachukuliwa. Kifafa kikali cha kutolewa roho kisitupate. Ya Rabbi Rauf, usitufishe ila umeturidhia. Rabbi, sisi ni maiti watarajiwa. Rabbi, sisi tumefiwa, wazazi wetu tumewakumbuka kwa dua. Rabbi, waghufulie kwanza mashehe zetu, waghufulie maustadhi waliotangulia, waghufulie mawalii waliotangulia, waghufulie wazazi wetu waliotangulia. Rabbi, kila aliyofarakanishwa na mzazi wake, kila aliyofanywa hasadi ya kutopendwa, kila anayechukiwa pasina sababu, Rabbi fungua maisha yake, Rabbi fungua maisha yake, Rabbi fungua maisha yake, Rabbi fungua maisha yake. Ya Rabbul Alamin. Pangusa uso wako mara saba. Ya nuru tanawarta binuri kanawirna, ya nuru tanawarta binuri kanawirna, ya nuru tanawarta binuri kanawirna, ya nuru tanawarta binuri kanawirna. Sehemu inayouma ipanguse mara saba, huko nasema ya Shafi, ya Shafi. Pangusa sehemu inayouma. Allahumma anta shafi dhabil bas anta shafi la shifa illa min shifaukum. Allahumma anta shafi jal bash wa anta shafi la shifa illa min shifaukum. Allahumma anta shafi idhabul bas anta shafi la shifa illa min shifauka ya Shafi ya Qafi. Sema la ilaha illa Allah. Waislamu hapa naomba nikuruhusuni, semeni amin. Na semeni amin. Mwisho hapa nimeambiwa kuna sadaka. Kuna
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.